Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Ahzab, bid'a haiwezi kusimama mpaka Mtume swalla sallam asingiziwe uongo. Kwa mfano bid'a yote ile, kwa mfano bid'a ya maulidi haiwezi kusimama mpaka Mtume swalla sallam asingiziwe uongo. Hii ni zawadi yako ndugu yangu Muislamu. Inasema hivi ili uchukue maamuzi haraka. Sikiza vizuri. Anasema mubtadi'atul alislami walkadhabuna walwadhi'una lilhadithi, hawa watu wenye kuleta uzushi katika Uislamu na watu waongo na watu wenye kutunga hadithi. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Ibn Taymiyyah, na yeye Ibn Taymiyyah anamnukuu, asema qala Ibn Aqil, anamnukuu Ibn Aqil, watu wanaoleta mambo ya uzushi katika Uislamu na watu waongo na watu wenye kutunga hadithi kama hizi za mahari, kama hizi sijui za nini hizi, anasema ashad min almulhidina, hawa ni wabaya mno kuliko wanaosema hakuna Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Malikil Jabbar Alwahidil Qahhar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al azizul ghaffar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al Mustafa al Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al akhyar, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, kwa mara nyingine na kukaribisheni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu na maudhui zetu mbalimbali zenye lengo la kuelimishana na kutanabahishana mambo muhimu. Basi naomba nikae nanyi katika mazungumzo haya ya kielimu, huku nikiomba jambo jingine la muhimu zaidi, nalo ni kutega sikio lako kwa umakini na kwa uadilifu. Jambo ambalo naliomba kwako ndugu yangu, kabla ya kuingia kwenye hiki ninachokusudia kukizungumza, naomba unitegee sikio la uadilifu. Hata kama wewe ni Wahabi, tafadhali tega sikio huku ukitaka kutambua haki. Tega sikio huku ukipima mambo kwa usawa na kwa uadilifu. Kwa naomba uwe makini na usikilize kwa kutaka kujua haki iko wapi. Takriban siku mbili zimepita, kuna mtu alinitumia link kwenye WhatsApp na akaniomba nifuate link ile, nisikilize kilichomo ndani yake na nijibu kwa njia ya kurekebisha. Basi kweli nikachukua muda, alhamdulillah, nikafuata link ile moja kwa moja kwenye YouTube na nikasikiliza yale yaliyomo ndani yake. Nilipofungua nikakutana na mfuasi wa Musailimatul Kadhab ambaye tunamfahamu, Muhammad Bachu, akiendelea na harakati zake za kuwahadaa na kuwatapeli watu kwa maneno, kwa lengo la kwamba anataka kuwaaminisha watu haki ni batil na batil ni haki. Na kusudia kusema kwamba anataka kuwaaminisha watu kwamba sehemu salama ni kwenye Uwahabi na huku kwa masufi si sehemu salama, ambapo maneno haya ni sawa na kusema haki ndo batil na batil ndo haki. Anataka kuwarubuni watu na kuwadanganya watoke kwenye mto wenye maji safi waingie kwenye shimo lenye matope na vinyesi, ambapo tunatakiwa tuzingatie hii ndo kazi ya mawahabi wote. Wanawahadaa watu kwa maneno ya uongo, bali wamekuja hasa kuwatoa watu kwenye itikadi sahihi na kuwapeleka kwenye itikadi mbovu za Kiyahudi na za kishirikina zilizomo ndani ya Wahabi. Sasa basi, wakati nasikiliza mazungumzo ya Muhammad nilikutana na vitu viwili. Kitu kimoja kimenisikitisha sana sana sana, na nikaona ni vyema nizungumze. Na kitu chenyewe au jambo lenyewe ni kwamba Muhammad amewazungumza vibaya sana wanachuoni wa kisufi na wafuasi wao, kuonyesha watu kwamba ni watu waongo wenye kutunga hadithi. Ameaminisha hivyo, jambo ambalo halina ukweli wowote. Na akawaaminisha watu kwamba Uwahabi ndio sehemu salama, kwamba ni sehemu safi kabisa, ni watu wanaofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yako mbali sana na uhalisia. Na jambo la pili nililolikuta katika mazungumzo yake ni jambo la kushangaza sana sana sana. Hata awe mtu ni Wahabi mwenzake, lau kama atamsikiliza kwa sikio la kielimu na kwa uadilifu, atagundua kwamba huyu jamaa hajui hata anachokisema. Huyu jamaa ni mtupu katika maarifa na akili, lakini amsikilize tu kwa uadilifu basi. Lakini jambo la kushangaza ndo utaona baadhi ya watu wanamsifu wale ambao ni wafuasi mambumbumbu. Kwanza ni mfuasi mbumbumbu, alafu ni Wahabi. Maskini wanaburuzwa tu, hawajui hata wanapelekwa wapi, wanaburuzwa tu. Hewa Allah, wakimsikia vile ananukuu mistari, anasoma pale Kiarabu Kiarabu, wanaona kama anazungumza vitu vya maana sana, kumbe huyu mtu hazungumzi isipokuwa porojo tupu. Sasa ili usije ukanituhumu mimi kwamba Haji bwana, mtu yule kazungumza vitu vya maana, wewe unasema kazungumza porojo. Haya, lete yako wewe ya maana tujue, je, kweli huyu kazungumza porojo? Naomba unitegee sikio, twende kwenye yale maneno ambayo aliyazungumza ndani ya mazungumzo yake haya, ambayo yalikuwa lengo lake ni kuonyesha kwamba masufi ni waongo, na alikuwa akizungumza hayo mahari ya Nabii Adam kwa mama Hawa, kwamba si kumswalia mtume kama wanavyodai masufi, watu wa maulidi waongo wakubwa. Sasa naomba tuyachukue haya maneno yake, Lengo la mimi kumjibu huyu kijana mwenzangu, maana mimi na Muhammad ni vijana, huenda ni chanjari mimi na yeye, huenda umri wetu ni sawa, huenda kanizidi, lakini kama kanizidi labda hiyo mwaka mmoja au miwili, au huenda nimemzidi yeye, lakini kama nimemzidi basi mwaka mmoja miwili hivyo, lakini tunalingana. Sasa lengo la kumjibu mimi huyu kijana mwenzangu, lengo la kumjibu, nataka nimuonyeshe yeye na wenzake yeye pamoja na ndugu zetu wafuasi wetu wa kisufi. Nataka kuonyesha kwamba huyu bwana maarifa yake ni madogo, lakini si tu maarifa, akili zake pia ni ndogo, na kwamba huyu bwana si wa kupewa sikio wala wa kupewa mimbar wala wa kupewa nafasi ya kuzungumza, bali atafutiwe watu wamsomeshe adabu na elimu. Haya, tuanze sasa, tuingie moja kwa moja kwenye nukta ya msingi. Hapa Muhammad alikuwa akizungumzia suala la kwamba ni uongo Nabii Adam mahari yake hayakuwa ni kumswalia mtume wakati anahalalishiwa Bibi Hawa, na akazungumza mazungumzo mengi Muhammad ambayo inshallah tutayapita moja baada ya nyingine. Lakini jambo la kwanza katika mambo mengi ambayo nitayazungumza inshallah, jambo la kwanza ni kuonyesha kwamba Muhammad ni mtu mwenye khiana. Muhammad ni mtu mwenye khiana ya makusudi, sio ya kukosea kosea. Ana khiana ambayo anaikusudia sana, kusudia kufanya khiana kusudi. Na Muhammad ni mpotoshaji, na si kwa kukosea. Muhammad anakusudia sana potosha kwa makusudi. Sasa tuanze kuingia kwenye nukta ya msingi. Naomba unisikilize vizuri, kwa sababu haya mazungumzo yangu ninayoyazungumza yanategemeana na mazungumzo ya mbele yake. Kwa hiyo usije ukakata mazungumzo yangu, nisikilize mwanzo mpaka mwisho, utanielewa vizuri sana inshallah. Kwanza nianze mazungumzo yangu kwa kusema hivi: hili suali La mahari ya Nabii Adam kwa Bibi Hawa yalikuwa ni yepi? Aliulizwa Sheikh Atiya Saqr, mmoja katika wanachuoni wa zama hizi, na akajibu kwa ufupi na kwa ufasaha. Alafu sasa tutalichukua jibu la Sheikh Atiya tutalirejesha kwa Muhammad Bachu na mazungumzo yake tutalilinganisha kwa mizani ya uadilifu. Sheikh Atiya akajibu hivi, akasema, na nukuu maneno yake yote aliyoyasema Sheikh Atiya, huku akilieleza hilo kwamba limethibiti katika vitabu. Akataja Sheikh sharh ya Al-Mawahib Ladunia ya Zarqani hapa, akataja Al-Mawahib Ladunia yenyewe ya Qastalani kwamba habari hizi ndo zilimokuja, na akakitaja kitabu cha Salwatul Ahzan cha Ibn al-Jawzi kwamba habari hizi ndo zilimoandikwa kuwa mahari ya Nabii Adam yalikuwa ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, imekuja katika mapokezi mengine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo kamsomea khutba na kamuozesha. Sasa maneno ya Sheikh Atiya alikuwa anasema hivi: jaa fil mawahib laduniya lilqastalani sharhiha lizarqani anna Allah subhanahu lamma khalaqa Adama khalaqa lahu Hawaa min dhil'in min adla'ihi al-yusra wa huwa na'im falamma istayqadha wa ra'aha sakana ilayha wa madda yadahu ilayha falamma istayqadha wa ra'aha sakana ilayha wa madda yadahu ilayha famana'athu almalaikatu hatta yuaddi mahraha faqal wama mahruha qalu tusalli ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam thalatha marrat. Wa dhakara Ibn al-Jawzi fi kitabihi Salwatul Ahzan annaha lamma sami'at kalama الملائكة طلبت مهرها من آدم فسأل ربه كم يعطيها فقال صلي على حبيب محمد ابن عبد الله 20 مرة ففعل. وجاء في بعض الروايات أن الله زوجه إياها وخطب في ذلك خطبة. Haya maelezo yako wazi. Maelezo ya kwanza ambayo yamekuja katika Al-Mawahib ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam akamtoa na mama Hawa. Alipoamka akamuona Nabii Adam, akamuona Bibi Hawa, akanyosha mkono, malaika wakamzuia mpaka atoe mahari. Akauliza mahari yake ni ipi, akaambiwa mswalie Mtume mara tatu. Na riwaya nyingine ya pili akaambiwa mswalie Mtume mara 10. Na maneno ya Sheikh Atiya yakamalizia hivi, akasema Sheikh Atiya, walam yadhkur alkitabu sanada hadha alkalam wala darajatahu min alqabuli wa adamihi fanahnu fi hillin an nusaddiqahu au la nusaddiqahu wala yadhurruna aljahlu bih. Hii ndo nukta ninayoitaka mimi sasa ili tuende. Haya maneno anayosema Muhammad kwamba kwenye vitabu yameandikwa kuwa mahari ya Nabii Adam ilikuwa ni kumswalia Mtume, ni kweli yameandikwa na wanachuoni wema wanaotegemewa. Anasema hapa Sheikh Atiya, maelezo haya, maneno haya yaliyopokewa kutoka kwa wanachuoni, kitabu hakuna kitabu kilichotaja sanad ya maneno haya wala daraja ya maneno haya ya riwaya hii, kukubaliwa kwake ile sanad na kukataliwa na kutokukubaliwa. Kwa hiyo sisi, sema Sheikh Atiya, kuamini maneno haya au kutokuyaamini hakuna tatizo. Hakuna tatizo kwetu sisi, tuna uhalali wa kuyaamini au kutokuyaamini, na kutokuyajua hayatudhuru sisi chochote. Kutokujua jambo hili kwamba mahari yake alikuwa nini, kutokujua habari hizi hakutudhuru chochote. Sasa nisikilize vizuri. Kwanza tumeshaelewa kwamba haya maelezo kweli yapo kwenye vitabu vya wema na wanachuoni wanaotegemewa, lakini kilichopo ni kwamba haya maneno yamepokewa tu kutoka kwa wema waliopita. Maneno haya hayana sanad iliyothibitisha kwamba yametungwa, kwamba ni maneno ya kutengeneza, kwamba ni maudhu, kwamba riwaya hizi ni maudhu zimetungwa na watu. Hakuna uthibitisho huo, na hakuna uthibitisho uliokuja kueleza kwamba riwaya hizi zimeungana moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndo kayaeleza haya. Kwa hiyo ni habari iliyopokewa kutoka kwa wema waliopita. Naomba jamani, tuendeni taratibu.
Ni habari iliyopokewa kutoka kwa wema waliopita wanaotegemewa, wema. Sasa katika nukta hii nataka kwanza nichambue jambo kabla ya kuendea swali langu la msingi, na ili nikuzindue, nikufunue hiyo fikra na akili, ili umuelewe huyu Muhammad ni mtu wa aina gani, ni mbumbumbu kiasi gani. Kwanza nataka uelewe haya mazungumzo ya Muhammad aliyokuwa akizungumza, akitaja hawa waliotoa hizi habari kwenye vitabu vyao kama Ibnul Jauzi na Al-Qastalani na wengineo, Az-Zarqani, akawa anaonyesha kama kwamba alikuwa anaonyesha kama kwamba si wanachuoni, ni watu tu. Hichi kitu cha kwanza mnatakiwa mkizingatie, maanake yeye hakuwazingatia hawa kama ni wanachuoni wema wanaotegemewa. Yeye kawazingatia kama ni watu tu wa kawaida ambao wamejisemea tu. Hili ndo tatizo la kwanza. Kwa hiyo yeye huwahesabu wanachuoni wake kwamba ni wanachuoni, lakini wale wanachuoni wanaopingana na fikra yake au waliokuwa hawako katika mwenendo wake, hawako kwenye uwahabi, yeye huwahesabu ni watu tu. Kwanza hili ulifahamu. Naomba tusikilizane vizuri kabla ya kuuliza swali. Nataka tutambue kwanza mpaka hapa kwamba hii habari ya mahari ya Nabii Adam kwa mama Hawa ni maneno yaliyopokewa kutoka kwa wema waliopita. Hakuna sanad inayothibitisha kwamba maneno haya yametungwa, ni maudhu, na hakuna sanad inayothibitisha kwamba maneno haya yamekwenda moja kwa moja kwa Mtume, ameyasema Mtume, isipokuwa maneno haya yamepokewa kutoka kwa watu wema wanaotegemewa, wameandika kwenye vitabu vyao. Sasa swali langu sasa liko hapa. Hebu turudi kwenye kitabu cha Majmuu Fatawa ya Ibn Taymiyyah, alafu niulize swali langu ambalo nataka alijibu Muhammad au mfuasi wake au shekhe wake, yoyote atakayejitolea ayajibu haya maswali yangu. La kwanza ndo hili. Ukirudi kwenye kitabu Majmuu Fatawa hiyo ya Ibn Taymiyyah, ukirudi katika juzuu ya 4, ukirudi kitabu hiki kwenye juzuu ya 4 ukurasa wa 374 utakuta maneno haya. Nataka niweke vitu sawa hapa kwa uadilifu ili tuende kidogo kidogo. Huku kuna habari iliyopokewa na wanachuoni, iliyotajwa na wanachuoni wanaotegemewa wema, wameandika kwenye vitabu vyao kwamba kumepokewa na wanachuoni wema wamesimulia kwamba mahari ya Nabii Adam yalikuwa ni kumswalia Mtume. Hii si swala la ahkam katika hukumu, haya ni masala ya visa. Ingekuwa hukumu tungesema lazima tunataka hadithi sahihi, tunataka nas, maana kwa ujumla. Lakini hivi ni visa ambavyo unaweza ukasema kuna jambo litatokea, kuna jambo lilitokea, unasimulia jambo limetokea au litatokea. Sasa kisa hiki kimesimuliwa tu na wanachuoni, lakini hakuna sana iliyothibitisha inayoonyesha kwamba kuna majitu maungo yametunga tunga haya maneno. Sasa tukiyachukua maneno haya ambayo Muhammad ameyashambulia sana, tuje tuchukue na maneno mengine kwenye kitabu Majmuu Fatawa cha shekhe wake Muhammad Bachu, juzuu ya 4 ukurasa wa 374. Ibn Taymiyyah anasimulia naye habari yake, anasimulia habari yake. Maana Muhammad hapa alikuwa anasema kwamba lengo lao hawa wamkuze Mtume, wamkuze, wampe masifa yaliyokuwa si yake. Sasa twende, kuna maneno hapa ya Ibn Taymiyyah mimi nitayanukuu, lakini haya maneno ni maarufu, tushanukuu sana, lakini kuna kitu cha ziada mimi nataka nikuonyeshe hapa inshallah. Ibn Taymiyyah anasema hivi, anasema idha tabayyana hadha faqad haddatha al-ulama'u al-mardiyun wa awliya'uhu al-maqbulun anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yujlisuhu rabbuhu ala al-arshi ma'ahu. Haya maneno ni maarufu, tushayasema sana. Ibn Taymiyyah anasema kwamba wanachuoni wanaoridhiwa kwamba ni wema na vipenzi wa Allah wanaokubalika Wameeleza, wamesimulia. Msikilizeni Ibn Taymiyyah anasema wamesimulia kwamba Muhammad siku ya Kiyama Allah atamkalisha Muhammad kwenye arshi yake. Kwanza hii kufuru kubwa mno. Lau kama hizo porojo zako zote Muhammad, sijui kutamka kwa wanyama, sijui hivi na hivi mahali, hizo porojo zako zote ulizopiga mwaka huu mzima ukaziweka upande mmoja wa mizani, alafu ukaweka hili dude upande mwingine wa mizani, hili dude litakuwa zito. Ibn Taymiyyah anatuelezea, shekhe wa Muhammad Bachu huyo, shekhe wao wanayemtegemea, anaeleza Ibn Taymiyyah kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuweka, kuna kinafasi chake Allah kamwandalia mtume kwenye arshi. Wao wana itikadi Allah kakaa kwenye arshi kabisa. Kwa vile arshi ni kiumbe, kwa hiyo kuna juu, kuna pembeni, kuna astaghfirullah, kufuru ya juu kwa juu. Wewe ukiingia tu kwenye kundi hili la Kiwahabi ushaingia kwenye kufuru, hilo ulijue. Sasa anasema Ibn Taymiyyah kwamba mtume Allah atamkalisha kwenye arshi, atamwekea nafasi, kaa hapa, atakaa naye. Kwa hiyo pale alipokaa Allah kuna kinafasi kakiweka, astaghfirullah. Kwa hiyo Allah atakuwa huyo hapa, mtume huyo hapa, amekaa hivi. Mimi haya maelezo nishawahi kuyanukuu huko nyuma, na nikawa nasema tu jamani, kuweni waadilifu. Natamani siku moja Muhammad ayaseme haya maneno, ayanukuu, ayaseme mbele za watu kwamba leo naandaa kipindi cha kuonyesha uongo wa Ibn Taymiyyah. Kazidi kumsifu mtume, anamsifu mtume mpaka uongo wa namna hii kwamba Allah atakaa naye mtume kwenye sehemu moja, atakaa kwenye arshi. Muhammad kaekewa nafasi yake na mtume atakaa naye. Muhammad kaekewa nafasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Muhammad ni mwadilifu kweli, aweke kipindi kimoja andaye auzungumze uongo huu mkubwa na kufru hii, lakini hazungumzi kwa sababu haya yamo kwenye vitabu vyao. Na hii ndo khiana nilokuambieni mwanzo, na huu ndo uongo wa Muhammad na ubabaishaji, na sio Muhammad wa mawahabi wote. Sasa nukta yangu mimi kwenye haya na Ibn Taymiyyah ni mbili. Ya kwanza hiyo, atuthibitishie Muhammad Bachu atuthibitishie kwa sanad, kwa sababu yeye alizungumza katika mazungumzo yake vitu hivi havizungumzwi isipokuwa kwa sanad. Lau kama si sanad, kila mtu angejiropokea tu. Kwa hiyo tunataka atuthibitishie kwa sanad kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkalisha Muhammad kwenye arshi yake. Atuthibitishie kwa hadithi iliyokuwa sahihi, aya au hadithi iliyokuwa sahihi, atuthibitishie. Lakini nukta yangu ya msingi hapa nataka kuonyesha haya maneno ya Ibn Taymiyyah aliposema hadatha al-ulamau, kwamba Ibn Taymiyyah akachukua hoja ya kwamba Mtume Muhammad atakaa na Allah kwenye arshi kwa hoja ya kwamba maneno haya yamesemwa na wanachuoni. Hapa ndo nataka unisikilize vizuri. Hoja ni kwamba maneno haya yamesemwa na wanachuoni wanaotegemewa, wanaokubalika. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah akasema hii nayo ni hoja, akaandika kwenye kitabu chake. Kwa vile wamesema wanachuoni, wamesimulia, sio akasema Mtume jamani, sio kwamba kuna hadithi si kwamba kuna hadithi. Ibn Taymiyyah anasema haya maneno ameyasema wanachuoni, kwa hiyo na mimi nayaandika haya hapa, yako sawa kabisa. Huyu Ibn Taymiyyah. Huku anakuja mtu mwingine Muhammad Bachu, kuna maneno ndo vile vile wameyasema wanachuoni. Unadhani kwa nini Ibn Taymiyyah akasema haya maneno wameyahadithia wanachuoni wanaotegemewa wanaokubalika, kisha akayafanya ndo kwamba ni hoja? Kwa nini? Kwa sababu maneno yanayosimuliwa na wanachuoni sio anayosema mtu mwingine yoyote. Yeye anasema kuna watu walitubia, anazungumza hivyo. Si, maneno akiyazungumza mtu ambaye amekubalika, anaaminika ni mwanachuoni na mwema, huwa hazungumzi tu kwa porojo. Amezungumza hayo kwa kutegemea, ni wazi kwamba ameyapokea hayo. Hata kama kule alikopokea hajakuthibitisha, hajakuweka wazi, lakini hazungumzi tu. Sisi Waislamu, anapozungumza mtu wa kawaida na mwanachuoni tunachukulia uzito tofauti, kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kukosea kwa mwanachuoni na kukosea kwa mtu wa kawaida ni tofauti. Mwanachuoni tutamheshimu sana, mtu wa kawaida akikosea tutamrudi, tutamwambia acha kuzungumza vitu usivyovijua, kwanza soma. Mwanachuoni tutampa udhuru kwa sababu yeye alistahiki kuzungumza kweli, lakini kateleza tu. Sasa hapa ninachotaka kuonyesha, angalieni, ndo nikakwambia ni Muhammad akili hana. Kitu ambacho mashehe zake washakifanya kimekuja kufanya upande wa pili, anatukana upande wa pili na kusema kwamba hao waongo na nini.
Shekhe wake ananukuu habari nzito ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakaa na Allah kwenye arshi. Hoja yake Ibn Taymiyyah kwamba hii yamesimuliwa na wanachuoni. Huku kuna watu wa Maulid wanakuja kunukuu kwamba jamani, mahari ya Nabii Adam yalikuwa ni kumsalia Mtume, huku wakiwa hoja yao ni kuwanukuu wanachuoni wema waliopita. Kitu ndo kile kile. Kitu ndo kile kile. Kwa sababu haya maneno ya mahari haya hakuna uthibitisho kwamba haya ni maudhui, hakuna sanadi hiyo iliyothibitisha kwamba haya ni mazungumzo ya maudhui. Sisi hatuna shaka hadithi maudhui iliyotungwa tunaitupa, hakuna tatizo. Sasa kwa nini usije ukazungumza na hapa kipengele hiki kwamba Ibn Taymiyyah, mbona umejisemea tu bila sanad, unasema wanachuoni kwenye mambo haya, kwa nini usimulie uongo? Kwa nini Muhammad hukusema hivi? Kwa hiyo hebu pima ili, weka kwenye akili yako, huyu jamaa ana akili kweli? Litafakari tu hili, utaona kwamba huyu jamaa ni anaposema anakuwa anajisahau. Ndio yale anayosema mtu muongo usijisahau, lakini yeye ndo muongo mkubwa anayejisahau. Hayo kwanza ni maswali yangu mawili. Akirudi Muhammad kwenye kipindi chake, kwanza atujibu sanad inayoonyesha kwamba mtume atakaa na Allah kwenye arshi, atupe hadithi. Swali la pili atuambie, je, kutegemea wanachuoni katika maneno inafaa haifai? Kutegemea wanachuoni katika habari za visa hivi inafaa haifai, ikiwa zile habari yenyewe haijathibitishwa kwamba ni maudhui kwa sanadi? Na kama atatuambia haifai, atueleze mbona Ibn Taymiyyah hapa katoa dalili ya kauli ya wanachuoni, akawasifu kwamba hawa wanachuoni wanaotegemewa, kwa hiyo maneno yao ni sawa, yanachukuliwa, akayaandika. Haya maswali. Sasa nakuja na swali jingine. Sasa hapa ndo nataka nikuonyeshe kituko kikubwa zaidi. Hiki ni kituko kikubwa, nataka nikuonyeshe kituko chengine kikubwa zaidi. Muhammad alipokuwa anamaliza mazungumzo yake wakati anamaliza mazungumzo yake kwenye hii maudhui yake ya mahari ya Nabii Adam, huyu bwana akasema kwamba nataka nikupeni zawadi, nataka nikupeni zawadi. Zawadi yenyewe akanukuu maneno ya Ibn Taymiyyah. Akasema hapa ndo nilipojua kabisa kwamba Muhammad akili hana akili hana kabisa, kwa sababu kama angelikuwa na akili asingelisema haya maneno. Angelikuwa na akili tu kabla ya kuzungumza anatafakari tu. Unajua ukiwa unatafakari kabla ya kuzungumza, kuna mazungumzo mengine husemi. Huyu anazungumza bila ya kutafakari. Sasa mazungumzo yake ya mwisho akamwambia watu, nataka nikupeni zawadi. Zawadi ikawa ni maneno ya Ibn Taymiyyah, ambapo hayo maneno ya Ibn Taymiyyah yanasema hivi kwamba mtu muongo, watu waongo na watu wazushi, watu wa bid'a na wenye kutunga hadithi, watu hawa ni wabaya zaidi kuliko mtu anayesema Mungu hakuna. Kwa hiyo Muhammad akayanukuu haya maneno akasema si maneno yangu, ni maneno ya Ibn Taymiyyah, na yeye kamnukuu Ibn Aqil. Kwa hiyo ni wazi kwamba haya si hadithi hii, si aya wala si hadithi. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah, kayasupport, kamnukuu mwanachuoni mwingine Ibn Aqil. Kwa hiyo akayasupport. Maneno haya ni ya wanachuoni tu. Lakini angalia uzito haya maneno sasa. Haya, tuachane na huyu mwenye kutunga hadithi, kwa sababu huyu ni mbaya anayetunga hadithi kwa kumsingizia Mtume. Tuachane na huyu. Haikusema watu waongo, muongo, uongo wa kawaida, maana kuna vitu viwili kapambanua hapo, muongo na anayetunga hadithi. Kwa hiyo kuna muongo wa kawaida ambaye mtu tabia yake muongo, halafu kuna mtu mubtadi. Nataka nimuulize Muhammad Bachu akirudi kwenye kipindi anijibu swali hili. Haya maneno ya kusema kwamba kusema mtu ambaye anasema Mungu hakuna, awe mtu huyu ni bora, ni afadhali kuliko mtu muongo, maneno haya yanatoka wapi? Ni ipi sanadi yake? Kwa sababu maneno haya ni mazito, hayaingii akilini, kwamba mtu mwenye tabia ya uongo tu ni mtu muongo, ambao uongo ni kosa kubwa, lakini mtu akiwa muongo kwenye Uislamu bado anakuwa ni Muislamu, eti hahesabiwi kafiri. Sasa huyu muongo na mtu ambaye ni mulhid, Ambaye anasema Mungu hakuna kabisa, huyu muongo awe mbaya zaidi, muongo lakini Muislamu awe mbaya zaidi kuliko huyu mulhid ambaye anasema Mungu hakuna kabisa. Muhammad, naomba tulete hadithi, hatutaki longo longo, tulete sanad. Wewe umekianzisha, umesema unataka sanad, tunaomba sanad ya hadithi inayosema kwamba mtu anayesema Mungu hakuna ni afadhali kuliko Muislamu muongo, kwa hoja ya kwamba eti huyu anaharibu ndani ya dini. Tuletee. Na vile vile kusema kwamba mtu anayezusha katika dini ni mbaya zaidi kuliko mtu anayesema Mungu hakuna, nalo tunataka ushahidi. Usituletee wewe mwenyewe umeshasema, lau kama si sanad watu wangesema tu, alafu wewe unakuja kunukuu maneno ya Ibn Taymiyyah ambayo si sanad ya hadithi, wewe unataka watu wayachukue. Unaona, ndio tatizo nilosema mwanzo hili. Muhammad ana tabia moja na ndio mawahabi wote wana tabia hii. Wale wanachuoni wao wakisema ni kama amesema nabii, ni kama amesema mtume tu, wala hawataki kuuliza kwamba hili, je, hii ni hadithi au ni maneno kutoka kwenye aya, au wao wanachukua tu ndo kasema shekhe wetu. Lakini akisema shekhe wa madhehebu nyingine, haya maneno yanadaiwa hadithi. Sasa na sisi, mimi nakudai hadithi, niletee hadithi inayosema mtu anayesema Mungu hakuna ni afadhali, kwa sababu hapa ulipozungumza kwamba huyu ni mbaya zaidi, huyu mtu muongo au mtu mzushi ni mbaya zaidi kuliko anayesema Mungu hakuna. Ubaya upi? Tujadili hapo, ubaya upi? Bila shaka ubaya unaozungumzia wewe ni kwamba ni mbaya mbele ya Mungu, ni mbaya zaidi mbele ya Mungu, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuliko yule anayesema Mungu hakuna. Haya maneno tunataka ushahidi, tunataka ushahidi kabisa kwamba mtu aseme Mungu hakuna, tena tujalie ameshafikiwa na da'wa, huyu awe afadhali, au pinge Uislamu, apinge mpaka Mungu hakuna, awe afadhali kuliko mtu mwongo, kuliko mtu mzushi. Tunataka hadithi utuletee. Usipotuletea hadithi au aya ya maneno haya, maanake Muhammad wewe unazungumza vitu, unakataza vitu ambavyo wewe unavifanya hapo hapo. Wewe hapo hapo ushazungumza, watu wanasema maneno bila ya sanad, wanatunga tu maneno, na wewe umekuja kuzungumza yale yale, unazungumza maneno bila ya sanad. Kwa nini nimekuuliza swali hili? Nimekuuliza swali hili kwa sababu unaposema kwamba mzushi, mtu anayesema Mungu hakuna ni afadhali ubaya wake kuliko huyu mzushi mubtadia, kuliko mtu anayezua kwenye dini, utakuwa umezungumza maneno mabaya sana Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe mwenyewe anayesema Mungu hakuna ni afadhali kuliko wewe mwenyewe Muhammad. Ukisema maneno haya, kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe pia mzushi. Sisi tumeshakudaini mara ngapi mtuletee dalili ya kuthibiti mashindano ya Qur'ani, hamjatuletea mpaka leo. Mnazinguka tu, hamjatuletea mpaka leo. Mnaenda hamjui mnakokwenda, mnahangaika tu kama biringisha mavi, lile dudu lile linalobiringisha kinyesi, hamjui hata mnaenda wapi. Mpaka leo hamjatuletea dalili. Tumekudaini vitu vingi, tumekudaini siku za Ramadhani. Jamani, mbona mnajilazimisha na juzuu moja moja kila siku kwenye sala ya tarawih? Kila siku mnasoma juzu leo ya kwanza, Ramadhani ya pili juzu ya pili, sio kachukua ya kwanza, Ramadhani ya tatu juzu ya tatu, Ramadhani ya nne. Hoja yenu kwa sababu ndo ipatikane Qur'ani nzima. Hili mmelitoa wapi? Hamjatujibu mpaka leo. Na bidaa nyinginezo nyingi, lakini mimi nakupa hizi mbili tu kwanza. Wewe unakubali mashindano ya Qur'ani na ni bidaa, unakubali na ni bidaa, kisha unasema hapo hapo mtu anayekubali bidaa, mtu mzushi ni mbaya zaidi kuliko anayesema Mungu hakuna. Wakati nyewe mawahabi ndo wazushi wakubwa. Nyewe ndo wazushi wakubwa. Mbali na mashindano ya Qur'ani, huo mfano nilokupeni wa kujilazimisha na majuzu siku ya Ramadhani, kuna taksimu tauhidi huko mpaka leo hamjatupa ushahidi, mnahangaika hangaika tu mbali na kwenye akida yenu. Allahu akbar, ndo uchafu mtupu na bidaa tupu, uzushi mtupu. Kwa wenyewe basi nyenyewe mtakuwa ni wabaya zaidi kuliko anayesema Mungu hakuna. Nataka uniletee hadithi sahihi. Tena wewe umezungumza tu bidaa tu, bidaa yote unanuku maneno. Maana angalau ingelikuwa kuna wewe una ile itikadi ya kuwa kuna bidaa, bidaa inawekwa kwenye mizani. Sisi itikadi yetu hatusemi kwamba tunakubali bidaa. Sisi tunasema bidaa aliyokataza Mtume ni ile ambayo haiwafikiani na na sheria ya Uislamu. Kwa hiyo sisi linapokuja jambo jipya tunaliweka katika mizani ya kisheria, tunaliwetafutia hukumu yake. Na hiyo ndio huitwa bid'a nzuri. Na ndio maana nilieleza huko nyuma kwamba kuna wanachuoni wanasema isitumiwe tu msamiati wa bid'a, lakini jambo likija jipya liwekwe katika zile hukumu. Tulijue hili kwamba ni mubah, hili ni sunna, hili ni lazima, hili ni tujue hivyo, hili makruh. Na wengine wanasema tunaweza tukatumia msamiati huu tukiona kwamba jambo linakaa katika mizani ya kisheria na linakubalika, tutaliita bid'a nzuri. Sasa wewe huna, umesema bid'a yoyote ikiwemo na hiyo ya mashindano ya Qur'ani ambayo mnadumu nayo mnayo. Kwa hiyo na nyinyi ni wazushi. Tuletee sanad, maelezo yanayosema hivi. Ndio maana mwanzo nilitangulia kusema kwamba huyu mtu akili zake ni finyu. Lakini huyu mtu akili zake ni finyu zaidi, ukiangalia anachanganya vitu pia katika mazungumzo yake. Amechanganya haya, anazungumza sijui mambo ya tawasul, sijui mtakuwa hamwendi tena kwenye matawasul nani. Mimi najiuliza swali, kwani kutawasal, hii tawassul kwani ni kumshirikisha Allah? Mbona shirki ni nini kwani Muhammad? Kama tawassul ni shirki, basi na nyinyi washirikina. Kwa sababu tofauti yetu sisi na nyie kwenye tawassul, sisi sote tunakubali tawassul, sisi tunakubali tawassul na nyie mnakubali tawassul. Tofauti yetu sisi kwamba tunakubali kutawasal kwa vipenzi wa Allah ambao pia wameshakufa. Nyinyi hamkubali hicho, lakini nyie mnakubali akiwa hai, nyie mnakubali kutawasal kwa majina ya Allah, nyie mnakubali kutawasal kwa amal ambazo ni salih, matendo yaliokuwa mema. Ikiwa tawassul ni shirki, basi na nyie mnaabudia kama kutawasal kwa mwema ndo unamwabudia yule mwema, kutawasal ukienda kwenye kaburi la mtu mwema ndo unaabudia lile kaburi, basi na nyie mnaabudia matendo. Mnapotawasal kwa matendo ambayo mnakubali tawassul hiyo ya matendo mema, mnaabudia matendo. Basi kutawasal kwa majina ya Allah, basi mnaabudia majina ya Allah, sio Allah mwenyewe. Kama kutawasal ni kuabudia kile unachotawasalia, basi na nyie mna shirki hiyo. Ajabu sana watu akili zao wallahi. Yaani anachanganya changanya tu maneno, hajui hata anazungumza nini. Lakini mimi nakupa swali jingine. Katika mazungumzo yako uliyozungumza ulikuwa unawahadaa watu, unazungumza kwamba hawa watu wanazungumza maneno mengine ambayo hajathibiti. Mazungumzo yaliyothibiti ni kwamba Nabii Adam toba aliyomuomba Allah alisema rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hii ndo ukasema ndo toba ambayo Nabii Adam aliileta. Maneno haya ndo toba, si ndio? Maneno haya ndo toba ya Nabii Adam. Kwanza tunakwambia na sisi ndo tunasema hivyo hivyo, hatusemi hivyo vingine ulivyosema wewe. Hilo la kwanza tunakwambia, na sisi tunasema hivyo hivyo kwamba Nabii Adam alitubia kwa maneno haya. Swali langu sasa, swali langu ambalo hutolijibu, nipe sanad iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume, hadithi iliyothibiti kutoka kwa Mtume kwamba Nabii Adam alipotubia alisema rabbana dhalamna anfusana. Nipe hadithi sahihi. Hutoweza kunipa, najua hutoweza kunipa, lakini tafuta watu wakusaidie. Nipe hadithi sahihi iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba Nabii Adam alipotubia, si wewe umesema haya? Umesema kwamba Adam alipotubia alisema rabbana dhalamna anfusana. Tupe hadithi sahihi inayoonyesha hivyo. Wallahi Muhammad huwezi kunipa hadithi sahihi, kwa sababu haya ni maneno ya wanachuoni tu, jitihada zao wanachuoni ndo wameona hivi na wema waliopita. Huwezi kupata hadithi ya sanad moja kwa moja kutoka kwa Mtume kwamba Mtume alifundisha hili, ukapata maneno ya sahaba aliyosema kwamba Mtume kafundisha hili, kwamba Nabii Adam alipotubia alisema maneno haya. Nipe sanad. Basi na wewe muongo, unatunga tunga uongo. Kama hutoweza kututhibitishia hili, basi na wewe manake ni muongo. Mbona Muhammad unazungumza vitu ambavyo vingi hata akilini? Yaani ukianza tu kudai hizo kwamba haya maneno amesema wanachuoni hayana maana, msende maulidini hayana maana kwa kuwa amesema wanachuoni, au ni kwa sababu wanachuoni ambao sio mawahabi wewe huwazingatii? Kama tatizo ni hilo, basi tuambie tu kwamba mimi ni mzingatie mwanachuoni awe ni wahabi. Hapo nadhani kila mtu atajua kwamba wewe ni mwenda wazimu wazi wazi, hata wenzako watajua hivyo. Lakini huliweki wazi hilo, halafu ndo linaloonekana. Kwa sababu wewe unakataza jambo, halafu wewe lile jambo unalifanya mara nyingi kwenye kikao kile kile kimoja, kwenye mazungumzo yako hayo hayo.
Uliokataza kwamba watu wasisikilize haya maneno yamepokelewa tu kwa wema waliopita, lakini hayana uthibiti wowote, hayajathibitishwa maneno, yamezungumzwa tu na wema waliopita. Hapo hapo na wewe unakuja kuzungumza maneno kama hayo tele ambayo yamezungumzwa tu na wema waliopita, hakuna sana iliyothibitisha kutokuwa yanatoka kwa Mtume. Huu si wenda wazimu Muhammad? Lakini hatari da. Swali jingine ni kwamba jambo jingine ni kwamba huyu bwana kuna kipindi, kuna wakati katika mazungumzo yake haya alisema anagonganisha maneno, anagonganisha, anasema ushahidi wa kwamba haya maneno ya kwamba mahari ya Nabii Adam ni kumswalia Mtume, anasema haya maneno ili kuthibitisha uongo akagonganisha hadithi. Sasa kituko zaidi kwamba hadithi ya pili aliyozungumza ni, halafu akasema hii hadithi ni maudhui, kagonganisha maelezo haya akayagonganisha na hadithi maudhui, ambayo hadithi maudhui sote tunakubaliana tunaitupa. Akagonganisha na hadithi maudhui, kisha akasema sasa hii hadithi maudhui. Akili ya mtu kweli? Halafu akaja akagonganisha na hadithi nyingine ya tatu. Sasa sisi tuchukue hii hadithi hii ya mahari ya Nabii Adam, tuchukue na ile hadithi ya tatu. Hii ya pili ndio kishasema maudhui, huwezi kugonganisha. Tuchukue na ile hadithi ya tatu ambayo akasema ni dhaifu, kwamba je, zinagongana na kwamba haziwafikiani na zinaonyesha kwamba huu ni uongo, kwa sababu eti huku aliambiwa mswalie Mtume Muhammad ndo mahari yako, huku kwenye hadithi nyingine akaja Nabii Adam akaja akauliza Muhammad ni nani, baada ya kuwa kishashushwa duniani. Kwa hiyo zinagongana, kwani hamjui wakati kule aliambiwa mswalie? Jibu ni rahisi tu, Muhammad kuwa na akili, na hili ndio tatizo lenu mawahabi. Suala la ni nani mtu fulani huwa halimaanishi kwamba yule mtu humjui. Lina maana mbili. Lina maana ya kwanza kwamba yule mtu humjui. Maana ya pili linamaanisha unataka kujua nafasi yake, cheo chake, yeye ni nani hasa. Haina maana tu kwamba yule mtu humjui. Mfano mimi niulize, niwe nasikia habari za Mwinyi hapa Zanzibar, niulize kwani huyu Mwinyi ni nani? Tayari nimeshasikia habari zake, kuna Mwinyi, lakini nataka kujua hasa huyu Mwinyi sana ni nani. Kwa hiyo swala la ni nani ni swala ambalo wakati mwingine nataka kujua cheo cha mtu, si kwamba hujawahi kulisikia kile kitu. Unataka kujua cheo, kwani fulani ni nani? Kwa maana cheo chake hasa na daraja lake. Na hiyo hadithi maudhui tukichukua hiyo ile nukuu kagonganisha pia kwamba Allah alimuuliza ulimjuaje Nabii Adam pale Nabii Adam alipotawasal kwa Nabii Mtume Muhammad. Ni sawa kwamba ulijuaje kwamba cheo chake ni hiki ambacho kinaweza kutumiwa kwa kutawasal. Swala la kwamba ulijuaje, umejuaje au we ni nani, haina maana kwamba umejuaje kwamba kile kitu umekijua vipi. Ina maana umekijua vipi au umejua heshima yake na cheo chake. Ndio swali lilivyo. Kwa hiyo hizi hadithi hazigongani na Muhammad. Kwa ufahamu wako wewe, hizi hadithi kama ingekuwa wewe ndio unazifafanua ungelisema hii dini ya Uislamu inajigonga gonga. Hizi hadithi ungelisema zote zinajigonga gonga. Hata aya wewe Qur'ani pia ungelisema inajigonga gonga. Allah huku anasema inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, huku Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Ungelisema hizi aya zinajigonga kwa namna hii unayotafsiri wewe, ungelisema zinajigonga. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi natoa wito kwamba lakini kabla ya kutoa wito niseme kitu kimoja kwamba mahari ya Nabii Adam kuwa ni kumswalia Mtume, hizi ni habari zilizopokewa kutoka kwenye vitabu vya wema waliopita na vitabu vya mawahabi na mashekhe wa mawahabi wanatufundisha kwamba ni hoja maneno ya wema waliopita wanaokubalika wakitoa habari, muda ambao ile habari haijathibitika sanadi yake kuwa imetungwa. Kwa hiyo ikawa ni habari iliyoelezwa lakini bila ya kubainishwa, kuichukua hiyo si tatizo. Uthibitisho nimetoa hapa kwa maneno ya Ibn Taymiyyah mwenyewe, ametumia mtindo huu, bali Muhammad mwenyewe amenukuu maneno ya Ibn Taymiyyah akayafanya ni hoja na ni habari ambayo mtu achukue na akaita zawadi. Akanukuu rabbana dhalamna anfusana, toba ya Nabii Adam ambayo si hadithi ya Mtume, nayo ni maneno ya wanachuoni. Yani muhimu mtihani, wallahi mtihani kweli kweli. Kwa hiyo hizi ni habari ambazo lao mtu atazisema na ataziamini sawa kabisa. Wito wangu ni kwamba Muhammad akili hana. Huo ndio wito wangu, na maarifa hana. Kwa hiyo watu waepuke kumsikiliza.
Isipokuwa atapoleta maudhui ya maana basi wamsikilize, lakini akianza tu leo nazungumzia uongo na nini, tafuta channel nyingine usikilize. Huyu si mtu wa kudhani kwamba utanufaika kwake na elimu, hapana. Kwa hiyo Uwahabi kwa ujumla pamoja na Muhammad ni virus katika jamii, na tunatakiwa tupige vita kwa nguvu zetu zote Uwahabi na ukae mbali. Hili kundi la kiwahabi ni kundi la washenzi ambao wamekuja kubomoa Waislamu na kuwavuruga na kuwatangazia uovu na batil kwamba waifuate na haki wajiache. Lakini nasaha zangu kwa Ansar Sunna wa Zanzibar, hivi ni waulizeni nyinyi Ansar Sunna wa Zanzibar, mmekosa shekhe mpaka akawa Muhammad Bachu ndo shekhe wenu? Hivi nyinyi mmekosa shekhe nyinyi? Mbona hapa Zanzibar hapo mashekhe? Mfano mimi yupo shekhe mmoja ambaye ni Shekhe Omar Abeid, anasomesha Kidongo Chekundu, sijui kama mpaka sasa anasomesha, lakini mimi miaka kadhaa nyuma iliyopita huko nilikuwa naenda pale na basikeli yangu wakati bado ni mdogo mdogo, nasikiliza darsa yake ya fiqh sunna, Sheikh Omar Abeid ambaye pia anafundisha msikiti mdogo Bububu. Mbona yule ni shekhe alafu ana akili timamu, ni Wahabi na yeye, lakini kwa nini watu wasimpe nafasi yule wakawa wanamsikiliza kwenye hiyo mitandao na nini? Kwa sababu yeye anasomesha yule, ngana yeye ana wahabi wake, lakini tofauti na huyu. Huyu ni mwehu. Kwa hiyo kwa nini mimi nashangaa Ansar Sunna msiwape nafasi wale mashehe mkawa mnawasikiliza kwenye mitandao, kwenye media hizi? Mnaenda kumpa nafasi mtu mwenda wazimu, mnamsikiliza. Wallahi nakwambia ni hamtonufaika na chochote kutoka kwa Muhammad. Mtakachoambulia nyinyi ni hasara tu, mnapoteza muda. Ansar Sunna nakwambieni mnapoteza muda kwa Muhammad Bachu, na mtakuja jikuta mwisho wa siku da tumeshapoteza muda, huku watu wanasoma. Hao mnaoita masufi wanasoma, ibadhi wanasoma, salafi ambao nanyi pia hawakutakeni, huyo Muhammad Bachu na Ansar Sunna wenzake pia nao wanasoma, ndio hujajikuta mkuu katikati mshapoteza muda. Huyu hana cha maana anachokizungumza, huyu anazungumza porojo tu, anatapatapa tu, anahangaika tu, hana cha maana anachokifundisha. Hebu mnasihini, hebu shekhe fundisha kitu cha maana tuelimike. Hebu tafuta kitabu hapo ufundishe, tuonyeshe darasa zako unazosomesha, tufundishe basi. Lakini kutwe kazi yake kutukana watu, kuwadanganya danganya watu. Hii biashara haitoleta faida yoyote, kwa sababu utapodanganya watu, hawa watu unawadanganya wana mashehe wao wataekewa wazi, watabainishiwa hayo. Utakaowateka wewe ni mambumbumbu ambao pia mwisho wa siku wanaweza kuja kuelewa akarudi. Kwa hiyo na wanasia Ansar Sunna kwamba tafuteni shekhe. Huyu si shekhe, huyu ni kichaa na hana anachokifanya cha maana. Na nasaha zangu pia kwa ndugu zangu wale Ahlus Sunna wal Jamaa Sufi, basi pia tufanye juhudi ya kutafuta ilmu. Hawa wendawazimu wakizungumza wanazungumza bila elimu, wanaropoka tu. Asiyejua huona kwamba amezungumza kweli, lakini ukiwategea sikio la kielimu utaona vituko vitupu ndani yake. Kwa hiyo hizi porojo za Muhammad, mimi nimeona sasa hivi kuna umuhimu wa kusubscribe channel yake. Nimesubscribe kabisa sababu naona hii hatari. Kwa hiyo ili maudhui atakayotoa itakayoleta utata kama hivi nitamsikiliza na nitamrudishia majibu. Na kila nikimrejeshia majibu mimi nitauliza maswali yangu ambayo nitataka ayajibu. Kama yeye mwenyewe akipuuza, nyinyi wafuasi wake naomba mupeleke. Kama atapuuza mimi sauti yangu kutokuisikiliza, akawa hataki kuisikiliza, na naomba nyinyi wafuasi wake mpelekeni maswali yangu ayajibu. Ikiwa nyinyi ni mwenye kutafuta haki mawahabi, haya maswali ninayouliza muulizeni shekhe wenu ayajibu. Alafu akishayajibu sasa sisi tutasema kajibu kweli, sababu itaonekana wazi wazi huyu hajifahamu. Unaona katika mazungumzo yake kuna nukta nimeisahau, lakini nitaizungumza kwa ufupi. Alisema kwamba bidaa yoyote yoyote haiwezi kusimama mpaka umsingizie mtume uongo. Na mimi nimetoa maswali yangu hapo kwenye baadhi ya bidaa, nimemtajia hizo za mashindano ya Qur'an na nyinginezo ambazo wao wanazikubali wanafanya. Ina maana naye anajithibitisha kwamba na sisi pia tunamsingizia mtume uongo. Anasema bidaa yoyote haisimami mpaka kwa kumsingizia mtume uongo. Basi na nyinyi ni waongo, kwa Sababu na nyinyi mnafanya hizo bid'a na mpaka leo hamjatujibu sisi. Yaani huyu mtu anayeropoka hata hajui anaropokea kitu gani. Yaani anaropoka alafu ule uropokaji wake azungumze, hajui hata anazungumza nini. Allah atuepushe na uwahabi na atuongoze katika njia ya sawa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.